Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. I also create awareness on modern day slavery and human trafficking. And today I'm just talking about the case of death where we lost one of our sister in Saudi Arabia. Her name is Evelyn Kerubo Onyancha. She went to Saudi Arabia 2019. So she worked in the same house for 4 years. On February, she complained. According to the information we got is that she complained about chest pains and she had some breathing difficulties, and that is how she died. That is the information that reached the family. Na tangu akufe ni 2 months. It was early February. So huyu ndiye anaitwa Evelyn Kerubo Nyancha. Aliacha watoto wachanga wawili, watoto wake ni wadogo, sio wakubwa sana. Na mwili wake watu wanasema oh, ameshazikwa Saudi Arabia. Sometimes unajua kuna information hadi watu wa familia sasa wameshafunga matanga nyumbani, hakuna matanga. So mwili wa Evelyn Kerubo umezikwa Saudi Arabia ama ni vitu za watu? Just asking. Selling agency ya Madam Cecilia. This is the second time tunamulika hii agency. Madam Cecilia, when you got the information that this lady has died, hiyo ni kazi ya agency. By the way, kama mliona kuna demu alikuwa amekufa juzi, ule Purity, mwili wake ulishafika Kenya. Na huyu mama alikufa 2 months ago na watu wanasema amezikwa Saudi Arabia. So we are worried like what? Kenyan embassy, are you there? Because hii information ilifika kwa ofisi zenyu, Ministry of Foreign Affairs. Is it true huyu mama amezikwa Saudi Arabia? Madam Cecilia, this is your client. Amezikwa Saudi Arabia. I'm going to share the number of her boss, the madam na mbaba wa hiyo nyumba. Tujue kweli amezikwa ama kuna progress inaendelea, because watu wako kwa giza, watu wameshawachana na matanga, imeisha, watu wameambiwa mwili umezikwa. How now? So Madam Cecilia, you have to confirm this to us. I'm going to share the number of the boss. Huyu mama na baba watuambie wapi mwili wa huyu mwanadada anaitwa Evelyn. May her soul rest in peace. Nataka kuambia watu wa The Luck Mom family, please, when I'm sharing that number on my Facebook page, The Luck Mom Debra Nyanchoka, because TikTok they don't allow numbers, naweza kuipin pale kwa comment section, hata kwa YouTube yangu. If you are not on Facebook, you can just check on YouTube, so that tuone kama tunaweza saidia hii familia, mzee wake apate mwili wa bibi yake azike, watoto waone mama yao waridhika alishaaga, kushinda tuambiwe amezikwa Saudi Arabia. How anaweza kuwa amezikwa aje? Unaona? So that is what we want to understand. Mwili umezikwa, kwa hivyo tuanze kusahau watu wetu wakikufa wanazikwa Saudi Arabia, ama kuna kitu sielewi? By the way, I'm just shocked. I just want to share the number of the bosses na namba ya Madam Cecilia. You have to take responsibility as an agent. This is your client. Huyu ni client wako, ulikuwa umeuza pesa, ako sawa, wewe ndio unajua mahali ulimuuza. So at least you help the family. Hakuna agency inafaa kurudi nyuma client wako akishakufa na hata umepata information. Familia imekanyaga kwa ofisi, imechoka. There is no positive response. Please, let's try to help this family wapate mwili ndio watu wajue matanga imeisha, kushinda kuambiwa ati amezikwa Saudi Arabia. This is so sad. How? Hope tu ni watu wanasema tu maneno, isiwe ni ukweli, because hii itakuwa tena kesi nyingine, because we have another case of our lady alizikwa Saudi Arabia. We don't want to lose our souls, our ladies wakufie huko na wakizikwa hapo. Hapana. Ikiwezekana huyu mama amezikwa Saudi Arabia, mwili lazima utafufuliwa. We need to understand where is the body of Evelyn Kerubo Onyancha. We just want to understand where is the body. Madam Cecilia, Sealing Agency, which is iko kwa Veteran House, 8th floor. I'm going to share your information because we want to know the truth behind this. Mwili umezikwa Saudi Arabia ama mwili unarudi Kenya? Hiyo ndio swali. If you happen to see this video, I want you to share it. We can help one another. We don't need to keep quiet. Let Share it out until this family gets the destiny helper. Kenyan, you can tag the Kenyan Embassy in Saudi Arabia, Ministry of Foreign Affairs. This is your work. We need to understand where is the body. I'm giving out the number of the bosses. They give clarity. Thank you.